BMG. Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.
Halmashauri ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza imeanza jitihada za kuhakikisha inafufua miradi mbalimbali ya maji ambayo haifanyi kazi kutokana na changamoto za uendeshaji. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Eliud Mweteleke ameyasema hayo alipotembelea mradi wa maji wa Kasololo Igongwa uliopo kata Sumbugu, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea kata zote 27 za halmashauri hiyo ili kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tunafanya ziara kuona miradi iliyo serikali imeweka hela nyingi, lakini namna gani, ni kitu gani kinafanya isiendelee. Kwa la kwanza kama hivi tumeona na tulifanya hivi Mbaliko, nakumbuka mradi uligharimiwa hela nyingi, milioni 300 na kitu, haukufanya kazi kwa miaka 7, lakini sasa hizi unafanya kazi kwa sababu tulikuta kumbe tatizo lilikuwa dogo tu. Betri ya 200,000 imefanya mradi usifanye kazi. Hapa tunaambiwa mafuta. Sasa sisi tunaleta mafundi. Engineer bahati nzuri amekubali. Tunaleta mafundi waje wakague, engineer wa maji na watu wake waje wakague waone tatizo ni nini. Na yale mabomba yaliyofumuliwa tutajua baada ya kukagua na tutaiwasha mashine. Tukikuta inavuta maji, sasa jukumu la uendeshaji baada ya kufufua linarudi kwa wananchi kwenye zile kamati. Sasa lazima mwenyekiti wa ODC lazima mmwambie ukweli wananchi, ili hii miradi iendelee kuwepo na iendelee kuwasaidia, lazima wachangie 20, 50. Akilipia ndoo kuna shida gani? Wakati anapata maji safi, anapata maji ambayo yamekuwa yamewekewa dawa. Sasa haya mabomba yaliyofumuliwa hapa, kuna wale wezi waliokamatwa wale. Mimi nafikiri wamefungwa wale. Wale watakuwa wamefungwa kwa sababu walikamatwa walioiba mabomba. Sasa waambieni wananchi kwenye njia wasilime, waache njia ya bomba. Na mkikuta mtu analima, wekeni utaratibu, wekeni sheria zenu. Ili mkikuta mtu amelima au amepasua bomba. Hata Fera nako kulikuwa na shida hiyo, lakini saizi Fera wameanza kwenda vizuri. Mradi wa Fera saizi unatoa maji. Tulimrudisha mkandarasi arudi atengeneze, na ametengeneza, na saizi kule mambo yanakwenda. Tumeiachia kamati na kijiji na kata vinaendesha. Nunduru wanafanya vizuri sana. Wana kamati yao ina hela nyingi, na sasa hivi wanasambaza maji kwenda. Sasa nyie mwaka 75 mngekuwa na kohoso likubwa kweli. Mngekuwa mmeshakuwa yani giant kweli kwenye masuala ya maji. Sasa nyinyi hamtaki. Sasa haiwezekani. Tukileta serikali ikileta rasilimali kubwa kama hii, itunzeni.
Mwenyekiti wa kijiji cha Sumbugu Samuel Mtobela anasema mradi huu ulianzishwa na serikali mwaka 1975 na umekwama kutoa huduma kwa wananchi zaidi ya miaka 20 iliyopita kutokana na changamoto ya wizi wa mabomba pamoja na gharama za mafuta kwa ajili ya mashine ya kusukumia maji kutoka Ziwa Victoria kwenda kwenye tanki la kusambaza maji.
Nilikuwa bado sijaingia madarakani, lakini kwa baadaye sasa ikafikia mahala kulingana na jinsi mafuta yalivyokuwa yanahitajika mafuta ili kufaulisha yale maji, unaona. Sasa watu wakawa wanashindwa, alafu zile bomba zilizokuwa kwenye line ifikia mahala zikawa zingine zimebomoka, zikawa hazifanyi kazi. Unaona maji yanaposukumwa hivi yanaenda kutokezea tu sehemu zingine hivi.
Haiwezekani. Tumesema hivi, lazima muwe na kamati zinaitwa COSO za uendeshaji.
Ndio. Ndio. Hizo ndo tu.
Serikali kazi yake inaleta miundombinu kama hii, jamii au kijiji kikiunda kamati ya uendeshaji inapata mafunzo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikishapata mafunzo tunakubaliana sisi kama jamii kwamba angalau ndoo labda 20, shilingi 20, sio 20,000, shilingi 20 au 50, ili inapotokea tatizo au kutaka kuweka mafuta wakati tunasubiria umeme, mradi unajiendesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kohoso zina mpaka kule Nunduru ukienda, kuna kohoso zina hela nyingi,
Tumeshaunda. Tumeshaunda.
Wanapeleka saizi maji majumbani kutoka kwenye mtambo mkubwa.
Ndio.
Nyie mmeshindweje?
Tumeshaunda ile kamati ya maji Kohoso.
Kwa hiyo unataka kuniambia tatizo la hii mashine ni mafuta na hilo bomba zilizochomolewa?
Yani ni mafuta tu, kwa sababu wakati mafuta yalipokuwa yanapatikana ina maana maji yalikuwa yanasukumwa kweli.
Injinia, nafikiri tufanye kitu hapa. Tuje tucheki.
Mhandisi wa maji halmashauri ya Misungwi Ali Mruma anawahimiza wananchi kuwa tayari kuutunza na kuuendeleza mradi huu baada ya jitihada za kuufufua kufanikiwa.
Lakini tukikarabati muhakikishe kwamba huo mradi hauharibiki tena, na ukiharibika mjue ni jukumu la jamii.
Ni kweli.
Kwa kuwa miradi ya aina hii inaleta ahueni kwa wananchi, ni vyema wakashirikishwa ipasavyo ili kuhakikisha inafanya kazi, huku suala la kufikisha huduma ya umeme kwenye miradi hii likitizamwa kwa jicho la tatu. Kutoka hapa Sumbugu, halmashauri ya Misungwi mkoani Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG pamoja daima.